Si ulikuwa kilalamika wanaosha maiti umelalamika, halalamika sasa, angalia wakakufinya finya. Sasa yeye fikra yake kwamba mimi hunu mwili hauna roho, hauna hisia, lakini hatambui kwamba ile roho bado inafungamano na hunu mwili. Ukiadhibiwa yahisi, ukifurahishwa yahisi ile roho. Leo wewe huwa na simu hii na simu hii, hii na internet, hii haina internet, lakini hii ikaweza kutumia internet ya hapa, sawa? Kwa nini? Ile connection unataka kuconnect ndio mwili wako na roho yako. Roho iko kule, mwili uko hapa, lakini kuna connection yaitwa wifi. Ha? Mungu amezieta hizi zitu kusudi kuweza sisi tuweze kufanya nini? Kuelewa. Zamani watu walikuwa na imani, walikielewa, walikuwa wana uslubi mzuri, lakini siku hizi imani zimekuwa dhaifu mpaka upigwe mifano ya masimu na ma wifi na ma internet. Umenifahamu? Sasa mimi nikakufinya, huna roho, wewe sema halisikii chochote leo, lemeze. Lakini ile roho yasikia, kwa sababu bado kuna alaka baina ya roho yako na mwili wako, ile imeishi kwenye mwili wako. Lakini ni madakika mangapi urudishwa? Hayo maelezo tu. Asli we mwili sasa irudi kwenye mwili wako, we mwili unataka kuliwa na mabombwe, lakini ule mwili ni umekuliwa na mabombwe tu, lakini anauadhibu ule mwili haihitaji mwili kama mwili. Tuko unapolala we ukaota umesafiri, ukaota pengine huyaoa, ukaota uko na wanawake 6 7. Ni kweli wewe uko na wanawake 7? Pengine kunguni ukula wewe huna mwanamke hata mmoja, una na kunguni tu hapo, lakini ukaota starehe hata kunguni huwasikii. Una starehe ni kitu gani pale? Roho. Lakini wewe wahisi kama ile starehe iko ndani ya mwili, lakini mwili hakuna starehe tena. Wewe pengine ukaota umempa mwendani wako dharubu kweli kweli, mpaka akulalamikia, basi nisamehe, ngoja na siku nyingine, weka na siku nyingine, hakuna leo ndo si leo ndo leo. Ukaona ngoja leo madhibu utakuzalisha pata leo, hufanye chochote. Ukiinuka we mwenyewe ukaangalia godoro haliangaliliki, umemzalisha nani? Umemzalisha godoro. Sasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, amejalia ile roho yako kupitia mwili wako uone raha, lakini mwili hauna haja na wewe tena. Sasa wewe mwili umeliwa na wadudu, utateseka vipi? Kwani ule atakao kutesa mwili lazima ule mwili ubaki kama mwili ndio uweze kuutesa, kwa sababu hisia yapita kwenye mwili kwenda kwenye nini? Roho. Kitakiwacho ni kile kile roho. Ama malaika, nafikiri hapo umenifahamu. Umenifahamu? Malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Israeli, ziko baadhi ya riwaya, manake kuna watu yao sasa waketizie hamu yao alo malaika wa kutoa roho si Israeli. Mtume hakusema, mtume hakusema hebu mtukane mwambie wala hakuna Israeli pumbavu, Israeli mjinga, uangalie ndio utamuiwa. Na kama utamuiwa kwamba ni yeye, yani kuna watu zita karni zote zimepita, kila mtu akimuuliza malaika wa kutoa roho nani, hakuna anayekataa, ingawa iko nasi Imam Suyuti ameitaja, iko nasi ya kuonesha kwamba kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum ni Israeli, iko nasi. Lakini hata kama tunene mathalan hakuna we, yani wataka kuja na elimu mpya, watu neno ni Israeli si Israeli, basi mtukane. Angalia yuzi tu watu walikuwa hucha kumtaja Uhuru ni kadhaa, yeo imekuwa watu mtukane. Kweli si kweli? Nini kwamba si kweli, si rahisi tena, hana tena ile power alikuwa na wewe kama wewe nena Israeli sie, hebu mseme vibaya uangalie. Kila moyo mheshimu. Na lao akakutokea mtu kwenye giza kwamba mimi ni Israeli, wamebusi inna Allaha ma'a sabirina. Unene kama ni Israeli, Israeli si hatukuola watu roho bwana.
Israeli hana neno, mimi simuogopi kamwe Israeli. Mimi namta au nena mimi natamani ya Rabbi kwa Ramadhani natamani niona neno Israeli live. Tukuombe Mungu Said Majidi. Utaniona mimi adui yako maisha yako. Sasa huyu Israeli yeye ameakili, yeye ndo top, lakini amepewa waakilishi. Wewe nenda huyu ule au ule waniatia mwenyewe umpambane naye. Si jeuri ule. Wengine utumia wale jana jana watoto watoto tu. Umefahamu ha? Si kuna kazi saa nyingine serikali ikatuma polisi wadogo wadogo, saa nyingine ukaitewa wale anti sijui anti terror, sijui kuna anti nicotine, sijui ndo nani ndo nani, kila mwaka huetewa kwa saizi ile jeuri yake, si ndio? Basi namna hiyo. Swala jingine ha? Ehe, amenena watu Ramadhani hufanya ibada usiku mzima, alfajiri wakalala, na tumeambia alfajiri ndo hugawanywa riziki. Utakuwa riziki yake ni kusingizi. Kwani usingizi si riziki? Kuna wendani wako itafuta, kuna wendani wako wengine mpaka kwa nini? Kwa dawa pia riziki yake itakuwa Mungu amemjalia kaa hiyo riziki kuipata, umepata usingizi ni haba. Kuna wendani wako hununua ono. Kuna ule mzee miskini kule Ahmad Albeti mpaka amekuya yeye hapa. Ngoja nimalize ule alafu nikupewe. Kawaida saa 9 watu tumekwisha, nyinyi mnataka kutuendesha tena. Umeona mmeambia kipindi? Ngoja mpewe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lipi? Ehe, kujibu yeye. Nimekwambia amelala, riziki yake ni usingizi. We huamini kama usingizi ni riziki? Ngoja, katika maisha bila kulala, waja'alna nahara waja'alna laila. Wewe waweza kuishi kuketi bila kulala na ha? Haya, huyu jawabu lake atakalo ni hili. Mimi nimeiwa jawabu lake atakalo. Ameniambia mtu atakula usingizi, saa nyingine hula. Kuna watu sasa hivi walele baba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimkataza Sayyidatuna Fatima kulala baada alfajiri, akamwambia huyu wewe, huu ndo wakati Mwenyezi Mungu hugawanya riziki. Na katika hadithi nyingine akatuambia yule mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu baada ya swala alfajiri ni asra kupata riziki mimman yajubul ardh, kuliko anayezunguka ardhi yote. Yani lao wewe utakaa tu baada ya alfajiri usome dua, na hakuna siku hizi. Ni hayo ametukataza. Hakuna. Zamani ilikuwa misikiti yote ukisikia ikiita adhkari, misikiti yote haswa kwetu hapo, baada alfajiri na baina magharibi na isha, misikiti yote lazima kusomwe dua. Mtume swalla sallam asema yule anayemtaja Mwenyezi Mungu baada ya alfajiri mpaka litoke jua ni rahisi kupata riziki kuliko anayezunguka ardhi nzima. Yani huyu njia ya kuipatia riziki ni rahisi. Lakini sasa suala, mbona wasikitio misikitini kuleta dhikri ndio maskini zaidi? Tofauti iko katika kuifahamu riziki. Wewe waona riziki kuwa na pesa, mwingine aona riziki kuwa na peace of mind. Si kila mwenye pesa ana utulivu, na hakuna kitu muhimu katika ulimwengu huu kama Mungu kukupa utulivu. Waweza kuwa wewe una makazi tumbi nzima, lakini huna makini, huna utulivu, una kibabaiko. Wewe sasa hivi utafilisiwa, sasa hivi utashikiwa mali yako, sasa hivi utafanya kadhaa, sasa hivi. Na ukamwona yule mtu ambaye kwamba wewe umeona yule tena mwenye radhitu billah rabba bislami Muhammadin nabia, wewe atamani kwenda miayo makini bismillah walhamdulillah wal khair wa shar mashiatillah amanna billah wal yawmil akhir tubna ila Allah batinan wa dhahira. Oho, makini ra mustarehe tena ukiumwa vipi bwana, alhamdulillah yashkurullah. Huu vipi, ana wazimu? Hana wazimu. Mungu amempa nini? Utulivu wa roho. Sasa kufahamu riziki ndio tofauti. Ndio nikakwambia mmoja katika riziki, usingizi ni riziki, afia ni riziki, utulivu ni riziki, amani ni riziki.
Riziki ni vitu vingi sana, lakini sisi tumefahamu kwamba riziki ni sasa. Ukiwa hospitali wewe huna kula, riziki yako kula dawa tu. Utakwambia riziki yako nini wewe? Dawa. Kwa hiyo riziki ni vitu vingi sana. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Katika darsa leo ulielezea kitu ya kwamba humwatia Mungu sisi wakati tumedhikika. Sasa nilikuwa naomba utueleze zaidi na utufafanulie maana yake. Sengine huwa kuna mambo ambayo kimaoni yangu hutomwelekezea Mungu, utajaribu kwa sababu huoni kama kuna matatizo, lakini baadaye matatizo yakakupata. Kwa mfano, wewe umefanya biashara na mtu, umempa mali, amekupa mali.
Naam.
Sasa unapompa yeye na ni mtu ana uwezo na ni tajiri, akawa mwale maagano mlioagana kwa kulipa akawa hakulipi, kesho, kesho kutwa nini, akakuvuta mpaka ukatafishika. Sasa basi mimi nimemwatia Mungu. Mfano wa kwanza. Mfano wa pili, wewe una nyumba umemkodisha mtu, ameendelea kukulipa miaka kadhaa kwa uzuri, huna shaka na yeye. Mara imeanza leo nina shida hii, kesho nina shida hiyo, ukishtuka miezi minne mitano hajakulipa, na tamaa umekata kwamba atakulipa, umemwatia Mungu. Sasa hebu tufafanulie kwa uzuri, wakati gani ambao utakana watu wamwatie Mungu mwanzo?
Naam, shukran.
Shukrani.
Mashallah. Suala tutalifupisha kwa lugha hii. Ni wakati gani yatakiwa niseme nimemwatia Mungu? Hapa ametupa mifano mizuri sana. Unajua kuna mambo sisi hatujakataza kupigania haki zetu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia shahidu mamata duna malihi, anayekufa kwa kutetea haki yake hufa nani? Shahidi. Ehe. Mimi nilolizungumzia hapa kwamba Mungu humwata wakati wa mwisho ni kwa jambo ambalo kwamba lilikuwa asili ya msingi, wewe lilikuwa watakia umwatie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ulitegemeze pia kwa Mungu kabla ya kutegemezea uwezo wako, mwambie ya Rabbi, mimi naenda kutetea na nakuomba na wewe uniafikie, lakini wewe chana yeye anijui mimi, tapambana naye vizuri, kumbe ni wewe humjui yeye, wewe ulikihesabu yeye hakujui, kumbe miskini ni wewe humjui yeye. Ulipokuwa wewe sasa umemjua yeye. Maana saa ingine unajua katika vita waweza kumwambia mtu, oe nitakutengeza wewe, kumtishatisha, akakupiga kitu akimua, mwambia ngoja tuonane hapa mbele za watu. Ulikuwa wewe waonja, yani wamtishia mwenzako nyao, kumbe wewe ndo huwezi chochote. Sasa zingine kuna mambo jambo wewe yeye atamtia ndani ule mpaka sahaulike, ukishtuka umetiwa wewe ndani. Sasa kwa mifano alotupigia ndugu yetu kaka yetu kwamba mathalan wewe tajiri umemkopesha mali na kwa tarajia atakulipa. Sasa wewe wafuatilie yeye akukupa tamaa mpaka mwisho akakwambia bwana, hakukwambia, lakini wewe ukuona ile system namna unavyoenda, unaona hapa bwana, huyu unaondosha mimi ndiani, hakuna cha kulipana. Ukasema bwana, ikiwa namna hiyo mimi bwana nishakuatia Mungu. Je, hii itakuwa ni makosa? La, hii si makosa, kwa sababu ni mahala pake, ni mahala pake, kwa sababu alikupa tamaa na sasa amekukatisha tamaa. Lakini mahala ambako kwamba wewe ulikuwa waona kwamba hapa hapawezekani, hapawezao ni Mungu tu, lakini ukaonesha na mimi nitaka nionekane kwamba naweza. Na mara nyingi nakusudia neno hili kusema wakati wewe wataka kuwaonesha watu. Unajua kuna saa nyingine wewe akitetea kitu ni haki yako kukitetea, lakini mimi nitakuonesha watu kwamba mimi ni nani? Shujaa, sikubali. Kwa nini anaonesha unyonge? Kwa nini wewe kadhaa? La, yatakiwa wewe usimame kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimama kuitetea haki yako kwa kuwa ni haki yako. Imeshindikana, hapo utamtegemezea Mwenyezi Mungu. Mfano wa pili akatwambia, hasa hupatikana sana wenye maduka hawa. Mtu akaja akatukua talipa, wenye samaki hawa, mmoja nitatukua talipa, baadaye kila ukimpigia simu kuzimia, hapokei. Kila ukimpigia simu nyumba amekodisha, ni gari Amekodisha hataki kulipa. Bwana, sawa wewe usilipe, lakini pengine hata humwambii sawa. Hapa ilipofika pengine ukashauriana na mwenzako na ndugu zako, bwana, hapa ilipofika tumwatieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ujumbe niliotaka kuufikisha. Wakati unaposema nimeshamwatia Mungu, usiitoe tena ile kesi kwa Mungu. Lao akaja mtu, bwana, vipi yale mambo yako? Ah, mimi nilichoka nikamwatia Mungu. Niatia mimi. Sawa, jaribu. Oh, ha. Ukisha kumwatia Mungu, mwatie yeye arudi. Ule ulomwatia Mungu aje yeye sasa. Itakuwa ni yeye ametoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe ndo amekuilia. Bwana, haya, ulimwatia Mungu, Mungu amenieta. Ndo maana yake. Lakini atokee mwingine akwambia, ah, kuna kumwatia Mungu. Si tuko. Ndo kwambia namna hiyo, mwatie Mungu. Kwani wewe kuzaliwa na watu? Utamwatia Mungu. Watie wasiokuwa na watu ndo mwatie Mungu. Ah! Wanadamu jeuri, hapo ndo hapatakiwi. Lakini ukishakumwatia Mungu hufai kumuelezea mwingine, kwa sababu walillahi mathalul ala. Hebu niambie, ule mkubwa wa polisi wakulana jina lile lile Kome jina Mikome meenea, jaji mkuu ni Kome, polisi mkuu ni Kome, Rabistara. Ule huo Kome huo kicheo cha polisi kule ACG, IG, Inspector General, IG. Sasa wewe umempigia kesi ule, sawa, akakwambia okay, ni sawa, wachana nayo hiyo jamaa, mimi hiyo kesi nitadili na mimi. Kweli utakwenda tena kwa OCS? Ha? Utakwenda kwa SS? Na akijua umeenda kwa SS, atakuona wewe nani? Atakuona wewe nani? Huo ni mfano tu wa kidunia. Sasa wewe mkwenda kwa Mungu kisha mzengia mtu mwingine. Umenifahamu? Huo ni mfano tunakupa wa kidunia. Umekwenda kwa IG, huwezi kwenda tena kwa OCS wala OCPD au inspector sijui. Oh, inspector habari yako bwana, afadhali kuone bwana. Na bwana mnisumbua huko hapa. Hiyo kesi ushtaki? Nimemwambia nani? IG. Singilio. Kwa sababu gani? Ajua hapa imefika mahala mpaka kwamba haitakiwi tena kutolewa tini. Sasa na wewe umefika kwa Mungu. He, wewe namna gani wewe? Koma hapo hapo. Naam, tumalizie bwana. Tumalizie huyo. Kesho to inshallah. Ha? Ndo wewe toka mbali ndo huyu tena. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu ni kwamba
Kwanza hiyo begi yako usiweke nyuma. Uko peponi hapo. Uko msikitini tu. Watu yanaziatu akatoka miguu michuma.
swali langu nauliza kwamba katika Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia tule kipindi cha Ramadhani, tule na tunywe mpaka ubainike weupe alfajiri. Je, huu weupe mwisho wake ni upi? Ni weupe mpaka upi?
Mwisho.
Kwa mujibu wa nyakati zetu
Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr.
mimi aiwa.
Bas. Hakuna mwisho. Mwanzo. Ukisha kuanza ule weupe khalas haifai tena kula. Na maana alfajiri ni muhimu tujue alfajiri yaadhiniwa saa ngapi, yaingia saa ngapi. Ili tukisha kujua alfajiri, alfajiri saa ngapi? Sio kuswaliwa. Misikitini kuna time ya kuswaliwa, kuna na time ya kuadhiniwa saa ngapi? Ha? Mwadhini wa pili, wa kwanza si mwadhini. 11 na dakika 10. Kwa 11 na dakika 10. Wewe uadhini saa ngapi? Usinene hapo hapo. Hapo saa ngapi? Ewe hapo hapo time hiyo hiyo. Hawa ni wale waambiwa haya adhini. Na angalia hikma ya Mtume swalla sallam. Mtume alimweka kipofu ndo adhini wa alfajiri. Ajabu, hela kipofu Ataka mwadhini wa kwanza au mwadhini wa pili? Mtume amemweka kipofu mwadhini wa pili. Yaani yeye ni kipofu lakini ndio yeye wa alfajiri. Subhanallah. Yaani kuna watu haimpiti alfajiri hata akalala masaa ngapi, na hana haja ya alam, automatically ile ule mande wa alfajiri yeye atafanya nini? Wewe umewahi kusikia jogoo amepitikiwa na alfajiri? Jogoo atakumwamsha na ana vibration gani? Ana alamu gani aliyoiweka? Lakini utakubaliana na mimi, lakini kikuelezea binadamu, kuna watu haiwapiti alfajiri hata siku moja, hana dua, hana ombi, tabia ana hamu tu ya ile alfajiri. Sijui tumefahamu hapa? Mumenifahamu? Sasa 11 na dakika 10 ni maana hufai kula. Kuna watu tena, kuna madhehebu sasa yameenea kwambia ikiwa chakula kiko mdomoni waweza kufanya nini? Baba, ukiendelea umeendelea na kula, huna saumu. Yaani ile Allahu akbar, toa kile kimiza kabla Allahu akbar sawa, lakini kile ngoja tumalizie hichi, hezi malizie. Sasa kuna na wale waraibu ukwambia pafu ya mwisho manake mpaka itilie nia ati ndoa ya kweli ya mwisho. La haula wala quwwata. Ulokimiza sawa, lakini kilioko mdomoni, ndugu yangu, tahadhari. Wateni, tumefahamu hapa? Tumefahamu. Sasa makusudiwa min alkhayti alabi hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajiri, ni hapo hiyo alfajiri ilokusudiwa. Tumefahamu ha? Sasa ndio tukaambiwa sisi katika vitabu vyetu ni sunna, ni uzuri tujizuilie kabla ya ule wakati ihtiyatan. Lakini kwa bahati umeinuka wewe mwenyewe ukaona ngoja nipige ile chapchapu, lakini ile piga mara Allahu Akbar, tupa tupa, ukasikutue kile ulichokipata ni hicho hicho, au sio? Siku nyingine fanya bidii kabla time. Naam, haya
Bismillah. Assalamu alaikum.
ndio. Haya,
Assalamu alaikum.
wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nina swali langu. Bismillah. Sasa mimi nina chumba changu, tuseme.
Una chumba chako,
Natumia mafumbo. Hichi chumba kwa bahati mbaya kikavuja. Nikaamua siwezi lala pale kwa kile chumba, niende varandani. Nimekwenda varandani, katika ile harakati ya kufanya mazoezi pale varandani, ukasikia kutapika. Ukaamua ukatapikie kando kabisa. Sasa wewe uliyetapika utajisafisha pamoja na kile chumba ama utajisafisha wewe peke yake?
yaani wewe uko umelala na mke wako, umenifahamu ha? Ndio makusudio yake, amelala na mke wake, lakini badala ya kumaliza lile tendo akamalizia nde, si ndio makusudio namna hiyo? Sasa kwa ajili ya Ramadhani au kwa ajili utaki azae? Chumba cha vuja sitofa. Mwanamke uko kwenye hedhi, mwanamke uko kwenye hedhi. Oh, lakini sasa huyo muingilie. Oh, ehe. Kisha ya akhi, wewe tuelezee masala mambo.
Sasa katika ile harakati sijamuingililia kimatendo, lakini katika ile harakati ya labda ku romance na nini na nini, nikasikia zile shahwa zimetoka yeye usiku.
Ehe. Ehe. Ukamwaga mtana Ramadhani au usiku? Ehe.
Sasa mimi peke yangu, maana sijamuingililia, mimi ndo nafaa nioge ama tuoga sote?
Oh, sasa suala lake mmelielewa. Watu wamefanya romance. Je, ukifanya romance na mkeo mwaoga nyote au nani afaa kuoga? Yule atakaye kutapika, au kwa lugha nyingine yule atakaye kumwaya. Poleni, hutaka mimi nifite, lakini sasa zingine hazitoeleweka. Yaani watu hawajaingiliana, wamefanya nini? Romance tu. Yule atakaye kumwaga ndiye ataoga. Ni wewe, ni wewe, ni yeye, ni yeye, ni nyote, nikaogeni nyote. Kwa sababu haimaanishi kwamba Wajua haswa wanawake, wanawake wengi humwaga na hawajui kama wao wamefanya nini, wamemwaga. Wanawake wengi. Angalia Ummu Salama alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, je, mwanamke itamlazimu aoge akiota? Unajua maana kuota, kama kwenda miraji, kama shauri yako, lakini kama hujui maana kuota, huyaota wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, idha ra'atil ma, akitokwa na mani, manake akitokwa. Ummu Salama akashangaa akamwambia, ya Rasulullah, wa hal tara almar'ati alma, mwanamke anatokwa na sperms? Akamwambia, thaqilatka ummuk falima tushbihu alwaladu khalaha, mbona watoto fanana na wajomba kama si mani ya kike? Si kuna watoto fanana na wajomba? Sasa kwani wewe ameolewa na ndugu yule uliomuoa wewe, lakini watoto wako badala wafanane na wewe wafanane na wajomba zao. Maana yake maji ya nani amefanya yamecheza pati ya mke. Wajua mwanamume na mwanamke wakikutana, yale maji ambayo yatakuwa na nguvu, ukiona wewe vijana zako wafanana na wajomba, yule mke wako amekushinda. Ukiona watoto fanana na wewe, jua wewe simba hushindwi na mtu mzuri. Kuna printer nyingine baba ni zile HP LaserJet hutoa copy paste. Kuna nyingine kina Canon hutegemea utoka copy dhaifu dhaifu mpaka ufananishe, waambia ule mwanao muone mashikio ya nne mashikio kwani wewe una mashikio tu, una sura? Sawa. Nafikiri hapa itosha inshallah. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Siku ya kwanza leo hii ni muhimu sana. Lakini jamanini, muhimu wa hii swaumu si kukaa na njaa, ni kukaa na roho safi. Wallahi tufungeni kwa roho safi, tusifungeni na huku twachukiana na huku tuna kinyongo na huku, na Mwenyezi Mungu atatutakabalia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. Ilaha illa Allah al-azim al-halim.